Na wakati na tunataka Wakenya wakuwe registered. Kuna watu tu kichwa yao wanafikiria tukisema we run to register Kenyans is because we want to look for votes. Registration means huyo mtu atapata health cover through SHA. Huyo mtu atapata housing kwa sababu you cannot get housing without applying using your ID. It means that you can now get even a passport because you have your ID. So it's about dignity na rights ya Mkenya kuweza kujulikana kama Mkenya na akuwe na haki ya kupewa services kama Wakenya. Mnajua pia Mheshimiwa Rais aliondoa ile pesa ya kulipa 300 shillings. Kuna watu walikuwa wanakaa wakitafuta hiyo 300 mpaka hawatachukua IDs. Mheshimiwa Rais aliniambia niondoe na niliweka tia sahihi, nikaweka gazeti rasmi na sasa IDs ni bure. Ama mliona watoto walikuwa hapa mlilipa? Hiyo ilikuwa bure. Na tunafanya nini kidogo tuone birth certificate tutafanya namna gani. Kwa hii yote tunataka kuhakikisha wananchi wamepata services katika hapa mashinani. Watu wa Nandi wako wengi sana ambao ni watu wa adult age na hawana IDs. Tunataka in the next 6 months ile process yenye tutakuwa tumenunua enough live capture machines across the country. We will be asking our chiefs in the meeting that we have so that they can do quick registration ndio isonge mbele. Watu wa Nandi mmesikia? Mmesikia? Basi hiyo ni kazi tunataka kuchapa. Tutaongea baadaye. Kwanza kwanza tuende pale kwa jukwaa la usalama tusikize wanaharakati wa kazi tofauti tofauti ikiwa pamoja na wananchi, tujue shida gani mko nazo kwa Nandi na hapa Kapsabet. Mungu awabariki. Asanteni sana. Mnajua tuko hapa na governor, tuko na mheshimiwa chairman.